Ridhika na uchumi wa familia yako. Najua kila mmoja ametokea kwenye familia tofauti, si ndio eh? Kila mmoja ametokea kwenye familia tofauti na we are just here because we are just fighting for our future. Sawa sawa? Kwa hiyo kama wewe familia yako ina pesa kidogo, ridhika na kile kidogo kilichoko kwenye familia. Sawa sawa? Kama familia yako umebarikiwa, umepata familia ambayo inajiweza, ina uwezo wa kukununulia uniform kila semester, I mean kila term au kila baada ya mwezi mmoja, you are blessed. Ridhika na familia yako kulingana na kipato kilichopo. Halo? Ukiridhika tutaacha tamaa. Sawa sawa? Tamaa zetu ndio zinatuponza mpaka tunashindwa kufikia malengo, si ndio eh? Kwa hiyo nani ambaye ataweza kusimama kwa miguu yake na kusema we are not, let's say I'm just taking an example, okay? Kwa mfano hamli shuleni from saa 1:30 mpaka saa 8:30, right? Na during this time unaweza ukawa unasikia njaa, hauna hata pesa ya kununua hata andazi, lakini you survive. Unakutana na mwalimu anakuambia mimi nataka nikununulie soda, lakini unafahamu ile soda utakayolipiwa, utakayonunuliwa lazima utakuja kuilipa baadaye, si ndio? I beg you, ridhika na familia yako kwa sababu unayo malengo. Usitamani vile vichache ambavyo unaweza kuviona leo vikawa vya faida sasa hivi, lakini on the way run vikaja vikakosti wewe, vikakosti maisha yako yote, na mwisho wa siku ukapoteza mwelekeo. Wasichana oe! Njia nyingine ya kuepukana na masuala ya ngono ambayo yanapelekea mimba za utotoni ni kutambua madhara ya ngono. Naomba niambie dhara moja la ngono.
Ukapata magonjwa kama ukimwi.
Okay. Thank you very much. Anasema kwamba unaweza ukapata magonjwa ya zinaa, kwa mfano ukimwi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni effect ya ngono. Ngono effect yake nyingine ni ipi? Ametuambia maradhi. What next? Mmesikia? Mmesikia kule jamani? Madhara mawili makubwa ya ngono kipindi cha utotoni. Lazima tutambue unavyokwenda kujihusisha na masuala ya mapenzi, ujue mishahara yake ni hiyo. Utakutana na ukimwi, utakutana na kaswende, utakutana na pangusa. Tumeelewana mabinti? Mimba. Sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambayo imeuishwa 2006, if I'm not mistaken, inasema kwamba zipo sheria ambazo kimsingi mwanafunzi ukizivunja, adhabu yake ni kufukuzwa shule. Sawa sawa. Na moja ya sheria ni kwamba kwanza kujihusisha na mapenzi once you are in school. Sawa sawa. Ukibainika pasi na shaka kwamba wewe unajihusisha na mapenzi na Peter au wewe Ana unajihusisha mapenzi na Juma, off you go. Hello? Hello? Sijui mnanielewa kule? Ana anamdeti Peter. Sawa sawa. Au we Asha uko koli koli na Rashidi. Off you go. Off you. Hiyo ni namba moja. Lakini sheria ile imeenda bei yake. Inasema wewe binti kama utabainika pasi na shaka kwamba ni mjamzito, means umekosa ile sifa ya kuwa mwanafunzi, na mwisho wa siku unapaswa wewe kuacha shule na kufukuzwa, alafu urudi nyumbani, alafu ukauze matunda, na mwisho wa siku maisha yawe hivyo. Na mwisho wa siku malengo aliyokuwa anasema Miss Tourism over here hayatafikiwa tena, kwa sababu he was planning to be a doctor. Without education you can't be a doctor, right?
Huwezi kuwa daktari bila kusoma, si ndio? Hiyo ni hizo tunasema ni ndoto za abunuwasi. Ukimwona mtu anakuambia "I want to be a doctor" while she's not schooling, she's a liar. Okay? Kwa hiyo ukishafukuzwa shule ina maana kwamba unaenda kupambana na maisha ya ulezi. Niwaambie tu wanangu, maisha ya ulezi ni magumu sana. And actually for us as women, maisha ya ulezi ni magumu tena, yanakuwa ni magumu magumu triple pale ambapo unakuwa umepata ujauzito ukiwa bado mikono ya wazazi. Sijui mnanielewa? Ukiwa mikono ya wazazi ukapata ujauzito, expect hardness in life. Sawa sawa? Yaani tegemea kwamba utasuffer kisawasawa. Utasuffer? Nani yuko tayari kusuffer kisawasawa hapa? Yupo? Kwa hiyo make sure that unatambua madhara ya ngono. Ukishayatambua haya utakuwa unacheza sawa sawa. Wasichana oye!